Darajani.
Hii ni Nyakunyaku mitandaoni Swaiba. Karibu tuyenyakue yale yote ambayo yameandikwa na watu maarufu. Tunaamini kabisa kupitia kwao waga tunajifunza, lakini pia kupitia kwao kuna vitu ambavyo vinabaki kama somo siku zote kwetu sisi.
Mm.
Na kwa sasa nadhani tukanyakue.
Tukanyakue?
Nadhani tukanyakue Mendez. Mimi nataka tukanyakue.
Tukanyakue?
Au wasemaje?
Sio wizi. Sema kunyakua watoto wa Hussein wanaelewa vitu vingi.
Ukisema kunyakua ziko za aina nyingi. Kuna kunyakua Wewe ulipita JKT lakini
Kijeshi ile. Kuna zote hizo mimi nimepita mzee.
Tunyakue.
Sawa, kupitia ukurasa wa Instagram wa Joel Nanauka amesema, ameandika, anasema watu wengi watakao kudhuru na kukuangusha ni wale watu wanaokujua. Watu wengi watakao kudhuru na kukuangusha ni watu wanaokujua.
Watu wanaokujua?
Au wasiokujua, ila wametumwa na wanakujua vizuri. Chagua mtu wa kukufahamu vizuri.
Hivi kwani mtu na mimi napata kigagasiko.
Cha mwenyewe kwamba yeye ni mtu aina fulani. Sijui kama tunaelewana vizuri.
Na kila mtu sio lazima uwe unamkaribisha kwenye maisha yako.
Yes. Kwa hiyo chagua aina ya watu ambao unataka wakufahamu. Sio kila mtu anapaswa kukufahamu. Tupo sawa?
Chagua
Aina ya watu ambao wanapaswa kukufahamu. Sio kila mtu anapaswa kukufahamu.
Hiyo tafakuri tunduizi.
Kwenye ukurasa wa Instagram wa Faraja Asas yameandika, mitandao ya kijamii imempa kila mtu sauti. Imempa kila mtu sauti. Imempa mtu rafiki na adui, nzuri na mbaya, akili na ujinga, machungu, mcha Mungu na muovu, wa kweli na wanafiki, kweli na feki, mwenye haki na mwenye dhambi, mtu asiye na hatia na jinai. Kuwa mwangalifu ni nani unamwamini na kile unachokiamini itakubadilisha kuwa chochote unachochagua. Mitandao ya kijamii imempa kila mtu sauti, lakini akaona haitoshi, imempa rafiki na adui. Mitandao ya kijamii hiyo ikatoa nzuri na mbaya, ikama ina watu ambao ni wana akili na ujinga, mcha Mungu na muovu, wote wanapatikana kwenye mitandao ya kijamii, wa kweli na wanafiki. Alafu pia kuna kweli na feki kwenye mitandao ya kijamii, mwenye haki na mwenye dhambi.
Kweli.
Hao wote wanapatikana kwenye mitandao ya kijamii.
Kwenye mitandao kuna fake nyingi huko sana.
Mm. Ndo
Alafu anamalizia na kwambia kuwa mwangalifu ni nani unamwamini na kile unaamini.
kuna zile mtu unaweza ukamkuta huko yuko hivi, kumbe hayuko hivyo. Ukamkuta ana bonge la shape, afu watu kama nyinyi ndio mnamhitaji.
Bwana wewe.
Alafu ukakutana naye sasa yuko hapa.
Iko wapi?
Hapa.
Da.
Unaona mkono?
Cheusi Wangala kama Salma.
Unaona mkono wa Salma
Hapo umemkuta mzuri, unamuona mzuri nini?
Yuko hapa.
Au hujawahi kutumaga zile pesa?
Sikie.
Bado tunanyakua nyakua kwenye Darajani na kwenye ukurasa wa Instagram wa Taj George Liundi ameandika, sio rahisi mahusiano kuwa kamili kwa 100%. Sio rahisi
Mahusiano kuwa kamili
kwa 100%. Lakini anasema si busara pia kusaka nje kufidia 20% ya kasoro dhidi ya 80% ya baraka mlizonazo. Yaani sio rahisi mahusiano kuwa kamili kwa 100%, lakini sio busara kusaka nje kufidia 20% ya kasoro dhidi ya 80% ya baraka mlizonazo. Anasema shukuru, thamini sana Mungu alichowajalia,
Shukuru
na thamini sana kile ambacho Mungu amewajalia.
Mm. Na kuna zile ambazo pengine mahusiano yako unaona, yani mahusiano yangu haya na mapungufu haya, naamua kwenda kwa mchepuko. Mimi naamini Taji alikuwa anagusia huko. Unaenda kwa mchepuko, unasema asilimia hapa mimi na mke wangu, mimi na mume wangu imepungua kidogo, hebu nikaitafute nje.
Mambo ya michepuko.
Kumbe hujui. Inawezekana na wewe siku mwenzako akakugeukia. Kalma, kalma huwa anageuka. Yaani leo kaa kwako, kesho kaa kwake.
Mambo ya kalma.
Tunapinduka upande wa lugha. Tupo sawa? Tumepiga nyakunyaku tatu za Kiswahili. Tumalize moja ya Kiingereza. Au unasemaje daktari?
Karibu.
Sasa kuna huyu jamaa mmoja mfanyabiashara kutokea nchini Marekani aitwa Jimmy Steve ameandika, education is not a name of any degree or certificate that can be shown to other as a proof.
Imeisha hiyo. Salma maliza nayo hiyo. Imeisha Kiswahili. Malizie Salma. Haiweki sawa.
Bado inaendelea, tutakuja kutafsiri yote. Mimi sina shaka na daktari.
Na ukiwa na daktari afu na Miss Pai hapa, afu na Don Mendez, kuna kitu kinaharibika.
Alafu aliharibiki jambo. Sasa anaendelea anasema, education is the name of our attitude, action, language and behavior with other in real life.
Anakwambia elimu sio tu kuwa na cheti. Mfano labda una cheti chako cha certificate, labda una diploma, una degree, lakini elimu inapimwa kwa vile jinsi ambavyo unaishi na watu kwenye maisha yale ambayo tunaishi mitaani. Ndio mtu anajua kwamba wewe kweli umeelimika au wewe hata kama una masters, hata kama ukiwa daktari kama Camillus hapo, hata ukiwa kama Pai hapa, alafu ukiwa Miss Pai ikiwa kama bibi hapo, unakuwa hujaelimika bado.
Kwa hiyo elimu sio vyeti.
Elimu sio?
Sasa unajua mtaani kwetu tunasemaje? Degree sio issue.
Darajani.